Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umepuuzilia mbali tetezi kwamba wanalenga mwanya wa kuingia serikalini kupitia mlango wa nyuma. Odinga amesisitiza kwamba anataka maswala yenye umuhimu kwa taifa yaangaziwe kwenye mchakato wa kuleta maridhiano nchini. Akiwahutubia wanahabari Nairobi, aidha Odinga amekanusha madai ya kukutana na Rais Ruto kwenye msitu wa Masai Mara. Yanajiri haya huku seneta wa Siaya Oburu Odinga akipuuzilia mbali kauli ya Rais William Ruto na wadani wake kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga analenga kujinufaisha kupitia mpango wa handshake. Oburu amesema lengo la Odinga ni kuhakikisha visa vya udanganyifu hasa wakati wa uchaguzi havishuhudiwi tena na kupunguzwa kwa gharama ya maisha miongoni mwa masuala mengine kwa manufaa ya mwananchi.
I want to tell Ruto in broad daylight that if there is anything about handshake, it is only existing in your own very fertile imagination. It does not exist in Raila's law. Raila has no need for handshake, and more particularly the one Gachagua. So please rest assured that what Raila is fighting for is for the good of this country, to make sure that election will never be rigged again in this country.
Kadhalika amemlaumu Rais William Ruto kwa kile anasema ni kushindwa kushughulikia matakwa ya Wakenya wa kipato cha chini kama alivyoahidi wakati wa kampeni.
The mama mboga is suffering, and you said you are a hustler. What kind of hustler are you? When unga is selling at 230, 250, and you are cheating people that it is selling at 180. Where would you get unga for 180? There's nowhere. If you have any, tell me so that I can advise my people in Bondo to want to buy from them.
Kama haujasubscribe kwa channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupokea habari kemkem.